Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi fala'natullahi 'alal kafirin. Bi'sa mashtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi 'ala man yasha'u min 'ibadihi faba'u bighadabin 'ala ghadab walilkafirina 'adhabun muhin. Wa idha qila lahum aminu bima anzala Allahu qalu nu'minu bima unzila alayna wa yakfuruna bima wara'ahu wa huwa alhaqqu musaddiqan lima ma'ahum. Qul falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu in kuntum sadiqin. Walamma ja'ahum kitabun min 'indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yani kitabu musaddiqun lima ma'ahum, kimewajia kitabu kinachoyasadikisha yale walionayo. Wakanu min qablu, na walikuwa kabla ya kuja kitabu hichi, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba ushindi kwa Allah au nusra kwenye mizozo na maadui zao waliokufuru, kwa kupitia hicho kitabu au kwa kupitia huyo mtume atakayekuja na hicho kitabu. Wanaomba nusra kwa Allah kwa kutegemea hicho kitabu wanachotegemea kitateremka, au mtume ambaye wana uhakika atatumwa akhiri zamani. Falamma jaahum ma arafu, lakini kilipowajia kile kitu ambacho wanakielewa fika, kafaru bihi, walikikataa, walikikufuru. Fala'natullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwathibitikie makafiri. Bi'sa mashtarau bihi anfusahum, ni biashara mbaya waliojifanyia nafsi zao. An yakfuru bima anzala Allah, kukikufuru kitu au kukikataa kitu alichoteremsha Allah. Na hawakuwa na sababu ya kukikufuru au kukikataa, isipokuwa wamekikufuru na kukikataa kitu wanachokielewa, baghyan, kwa sababu ya chuki tu, choyo tu cha kibinadamu kinachompelekea mtu kutokuridhika na jambo ambalo yeye anaona hana maslahi. An yunazila Allahu min fadlihi, chuki hizi zimekuja kwa sababu ya Allah kuteremsha kwa fadhila zake, ala man yashau min ibadihi, kumteremshia aliyemchagua yeye katika waja wake. Yani Wayahudi wana wa Israeli walikuwa wana uhakika kuwa kuna mtume anakuja baada ya Isa, na wana uhakika kuwa atakuwa na pawa, atakuwa na kitabu, atapigana vita, atakuwa na nguvu ya kiutawala. Hichi kitu walikuwa wana uhakika nacho na walikuwa wanakisubiri. Lakini falamma jaahum ma arafu, Kilipowajia kile kitu ambacho wana elimu nacho, wana uhakika nacho, wanakitambua, kafaru bihi, walikikana, walikikataa, walikikufuru.
Assalamu alaikum. Kuna mwenzetu katika wanadarsa ana gari yake hapo nje na akapata dharura, sasa hivi atakiwa aende nyumbani na kimezungukwa na Vespa nyingine.
Alaikum salam.
Kwa hivyo tumsaidie mwenzetu hapo nje, aliweka vyombo hapo nje.
Falanatullahi ala alkafirin, basi laana za Allah ziwathibitikie watu wanaopinga, wanapinga vitu wanavyovielewa. Bisa mashtarau bihi anfusahum, ni biashara mbaya waliojifanyia nafsi zao. An yakfuru bima anzala Allahu, kukufuru kitu alichokiteremsha Allah na hali wanakijua. Baghyan, kwa sababu ya chuki tu. Chuki yao ipo, an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha, sababu ni Allah kuteremsha ujumbe wake, wahai wake kwa aliyemchagua yeye. Yani chaguo la Allah wao hawakuridhika nalo. Kwa nini ampe huyu? Kama kapewa huyu, sisi hatuko tayari kumfuata. Kwa hiyo Allah ameteremsha kitabu chake, akatuma ujumbe wake au utume wake, ala man yashau min ibadihi, kumpa aliyemtaka yeye katika waja wake. Kwa hiyo hawa mabwana wao hawakuridhika na maamuzi ya Allah. Fabau bighadabin ala ghadab, wakarudi wakiwa na ghadhabu juu ya ghadhabu. Allah ameghadhibika nao. Walilkafirina adhabun muhin, na ipo kwa ajili ya makafiri adhabu yenye kudhalilisha au yenye kunyongesha. Wa idha qila lahum, na wanapoambiwa, aminu bima anzala Allahu, aminini haya maagizo aliyoteremsha Allah. Nyinyi mnajua fika hichi kitu kuwa kimeahidiwa kitakuja, sasa kiaminini basi, nyinyi msiwe mbele mbele kukipinga. Wakiambiwa au wakinasihiwa, wakihamasishwa, wakilinganiwa wayaamini maagizo ya Allah, qalu, wao wanasema Wayahudi, nu'minu bima unzila alaina, sisi tutaamini tulichoteremshiwa sisi tu, tunaamini kitabu kilicholetwa kwa wana wa Israeli tu. Wayakfuruna bima waraahu, na wanakataa kitabu chengine chochote kitakachokuwa kimekuja nje ya taifa la Israeli. Wa huwa alhaqu musaddiqan lima ma'ahum, wanakipinga hali ya kuwa ni haki, tena hakipingani na walichonacho wao. Maagizo ndo yale yale walionayo wao, yamekuja tena kwa mtu mwingine, wanayapinga. Qul, sema ewe Mtume, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kama ni kweli maneno yenu mnayosema mutaamini maandiko yaliyotumwa kwenu tu, mbona hata hayo yaliyotumwa kwenu mmeyapinga? Kama ni kweli mlichoteremshiwa nyinyi mtakiamini, kama ni kweli mtamuamini mtume aliyetumwa kwa Banu Israili, mwana wa Israeli mwenzenu, na kama ni kweli mtaamini kitabu alichopewa mtume wenu mwana wa Israeli, falima taktuluna anbiya Allahi min qablu, kwa nini mlishawaua manabii wa Allah kabla ya kuja hii Qur'ani, waliotumwa kwenu nyinyi wenyewe wana wa Israeli? Kama ni kweli mnaamini mnayotumiwa nyinyi, falima taktuluna anbiya Allahi, kwa nini mmewaua manabii wa Allah min qablu, waliokuja kabla ya Qur'ani na kabla ya huyu Muhammad? Kwa nini mliwaua? In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Maana toka hapo nyinyi si waumini, wala sababu mnayotoa sio ya kweli. Walishatumwa mitume wana wa Israeli wenzenu, wakapewa vitabu kwa lugha zenu za Kiyahudi na mkawaua. Kwa nini mmewaua kama mnachotumiwa nyinyi mnakikubali? Tuko katika mtiririko Wa aya hizi zinazohusu wana wa Israeli. Leo tunaondokea hapa kwenye aya nambari 89. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, si kitabu alichotunga mtu wala si kitabu kilichotayarishwa na kabila au taifa lolote, ni kitabu chenye maneno yanayotoka kwa Allah. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, ni wahai unaotoka mbinguni, kitabu ambacho kinayasadikisha maandiko walionayo wao. Qur'ani inakubaliana na Taurati, Qur'ani inakubaliana na Zaburi, Qur'ani inakubaliana na Injili, inaunga mkono vilivyopita, haijaja na ujumbe mpya na hawana sababu ya kuikataa. Walamma jaahum kitabun min indillahi, na kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yani kitabu musaddiqun lima ma'ahum, kimewajia kitabu kinachoyasadikisha yale maandiko walionayo wao. Wa huwa alquranu alazim, kitabu chenyewe ni Qur'ani aliyoletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alquranu alazim alladhi unzila ala khatamil mursalin, kitabu chenyewe kinachozungumzwa hapa ni hii Qur'ani aliyoteremshiwa mtume wa mwisho Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musaddiqan lima fi Taurati, hichi kitabu maandiko yake yanasadikisha maandiko yaliyomo kwenye Taurati, havipingani hata kidogo. Na cha ajabu, wakanu min qablu, hawa Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanaomba fathu au nusra wanapopambana na mahasimu zao makafiri, wanamuomba Allah awape fathu, awape ushindi, awape nusra wanapopambana na makafiri maadui zao. Yani waqad kanu qabla majiihi, Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qur'ani, yastansiruna bihi ala a'daihim, wanamuomba Allah nusra kwa hicho kitabu wanachotegemea kitakuja, na wanamuomba Allah nusra dhidi ya maadui zao kwa huyo mtume wanayemsubiri ambaye wana uhakika atakuja. Wanapopambana na maadui zao washirikina, walikuwa wanaomba nusra kwa Allah kwa kutabaruku na hicho kitabu na huyo mtume atakayekuja baadaye ambaye wana uhakika anakuja. Wayakuluna, walikuwa wanasema Allahumma ansurna bin nabiyil mab'uthi akhiri zamani, ewe Mola, tunaingia kwenye mapambano na waja wako hawa makafiri, tunakuomba utupe ushindi bin nabii, kwa kumleta haraka huyo mtume uliyemwahidi, almabuthi akhiri zamani, ambaye ameahidiwa atakuja kuletwa apewe utume wake kwenye hizi zama za mwisho. Huyo mtume wa mwisho tunakuomba utuletee ili tushirikiane naye tupambane na hawa makafiri, watu ambao hawakuelewi. Alladhi, tuletee huyo mtume ambaye najiduhu au najidu naatahu fi Taurati, sifa zake tunazikuta kwenye Taurati zimeandikwa. Walikuwa wakiingia katika vita na makafiri, wanamuomba Allah nusra kwa kuwaletea hicho kitabu na huyo mtume aliyeahidiwa kuja akhiri zamani, awaongoze kwenye harakati za kupigania dini, jihad fi sabilillahi, mtume ambaye kaandikwa kwenye Taurati. Falamma jaahum ma arafu, lakini watu hawa hawa waliokuwa wanasema maneno haya, kilipokuja kile kitu ambacho wanakielewa na kwa hakika wakakinai haswa, hizi ndizo sifa zake tulizozikuta kwenye Qur'an, kwenye Taurati. Alipokuja mtume mwenyewe akawa anawasomea aya za kitabu chake, kafaru bihi, walimkufuru.
Walimkufuru huyo mtume na wakakikufuru kitabu walichokuja nacho. Yani falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, alipokuja Mtume Muhammad akapewa utume, alladhi, mtume ambaye arafu haqqal maarifa, arafuhu haqqal maarifa, wamemfahamu kwa kina kabisa kwamba huyu ndo mtume mwenyewe. Walipokusha kujiridhisha, kukinai kuwa huyu ndo mtume mwenyewe, kafaru birisalatihi, waliukataa utume wake. Kosa kumbe si mwenzetu, si katika sisi, hilo tu. Lakini sifa zilizotajwa kwenye Taurati zote anazo. Ujumbe wa kitabu walichopewa unalingana na kitabu chao. Wamemkataa kwa sababu kumbe si katika sisi, hatuwezi kunyenyekea kwa hawa. Falaanatullahi ala alkafirin. Basi kama hivi ndivyo wanavyohukumu mambo, laana za Allah ziwathibitikie makafiri. Laanatullahi ala alyahudi, laana za Allah ziwathibitikie Mayahudi, alladhina kafaru bi khatamil mursalin, ambao wamemkufuru huyu mtume wa mwisho, hali ya kuwa wamejiridhisha ndiye mwenyewe aliyeahidiwa. Tunaposoma Suratul Bayyina kihistoria, kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazingira ya Maka na mazingira ya Madina yalikuwa yanaonyesha mivutano ya tofauti za itikadi za wakaazi wa maeneo hayo. Wenyeji wa hayo maeneo wengi walikuwa ni washirikina, ndio wale walioitwa ummiyun, Waarabu. Hawana dini, hawakuletewa mtume kwa kipindi kirefu tangu walipoondoka Ismail. Kwa hiyo walikuwa wako katika ujinga uliotopea. Lakini pia katika jamii hizo kulikuwa kuna watu wachache wastaarabu wenye dini, ndo hawa wanaitwa ahlul kitab. Japokuwa ni minority wachache, lakini walikuwa wao wana nguvu pale katika maeneo hayo, Mayahudi na walikuwepo Wakristo pia. Jamii yenye watu mchanganyiko haitaacha discussion, mijadala. Kwa hiyo kulikuwa kuna hot discussion kabla ya kuja kwa mtume zinafanyika baina ya watu wa hizi dini mbili ambazo zina asili ya kitabu na zimeletewa mitume. Asili ya Uyahudi ni Taurati na kitabu hicho ameshushiwa Nabii Musa, na asili ya Ukristo ni Injili ambayo ni kitabu alichoshushiwa Nabii Isa. Hawa watu wanaitwa Ahlul Kitabi kwa sababu asili ya dini zao ni vitabu halali vilivyotoka mbinguni, kwa sababu tu ya kupitiwa na muda baada ya kuondoka wenyewe wale mitume waliosimamia, ukafiri kama kawaida huchukua nafasi yake. Vizazi vinavyozaliwa vinapungukiwa na weledi katika dini, kwa hiyo wanakuja watu katika ujinga, wanaharibu, wanabadilisha, aidha kwa maneno au kwa vitendo. Kwa hiyo kulikuwa kuna mijadala, wanajadiliana watu wa kitabu wenyewe kwa wenyewe, Mayahudi na Wakristo, kama ambavyo pia kwenye sura yetu hii hii huku mbele tutakuta hiyo kitu. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Wayahudi wanawaambia Wakristo, nyie hamna dini, nyie motoni tu. Dini gani hiyo? Mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi. Hoja zao wakati mwingine zinawagusa wahusika Wakristo wenyewe, wanakiri kweli haya ni mapungufu, tendo hili, ibada hii haiwezi kuwa ni dini ya Mungu, lakini sasa ndo tulichokuta kwa wazee wetu, haiwi ndo tulichokuta kwenye maandiko, ndo tulichokuta kwa wazee wetu. Wazee wetu walikuwa wanaendesha hivi, sisi tumefundishwa hivi. Lakini hili kweli taswira yake kama sio jambo halali, haliko sawa.
Baadhi ya mambo walikuwa wanakiri, lakini kwa sababu ni mjadala huru, hata na Wakristo nao walikuwa wanaleta hoja, wanayataja mapungufu yaliyo kwenye dini ya Uyahudi. Na mara nyingine Mayahudi nao walikuwa wanakiri, wanasema kweli hii ni kasoro katika dini, lakini dini huwa inatoka mbinguni, hakuna binadamu anayeweza kurekebisha kitabu kinachoitwa cha Mungu. Kwa hiyo tutafanyaje? Na haya ndivyo tulivyoyakuta kwa wazee wetu, hivi ndo tulivyolelewa. Lakini Mayahudi na Wakristo wote pamoja, japo wao hawawafikiani, walikuwa wana kauli moja juu ya hawa wenyeji wa maeneo hayo, Waarabu, kwamba wao ni washirikina, hawaamini kufufuliwa, hawaamini kuwa kuna maisha baada ya kifo. Wao wapo na miungu yao tu ya haja zao za duniani, wanaabudu masanamu na vitu vingine tofauti tofauti. Hawa walikuwa Wayahudi na Wakristo wanawafikiana juu ya hawa Waarabu kwamba hawa ni washirikina, wamepotea, wamekosea kabisa. Lakini sasa ikiwa hawa wanaishi kwenye jamii moja, Wayahudi, Wakristo na Waarabu, panapofanyika hii mijadala kati ya Wayahudi na Wakristo, Waarabu hao umiyun wanasikia au wanashiriki, wanayaona, wanayahifadhi yale makosa yanayotajwa kuwa hawa wanayo na hawa wanayo, na wenyewe wanayakiri. Sasa watakapowaambia nyinyi mnakosea kutoamini kuwa kuna maisha baadaye, au kutokumwamini Mungu wa kweli, munaabudia vitu vya kutengeneza masanamu, wanawaambia mtaturekebishaje sisi, mutuelekeze kwenye dini ipi wakati zenu nyinyi zina makosa? Nyinyi wenyewe kwa wenyewe watu wa kitabu munakosoana kwamba nyinyi mna mapungufu na nyinyi mna mapungufu. Sasa sisi mtatuelekeza kwa nani wakati dini zenu wenyewe mnakiri zina matatizo? Hali hii ilikuwepo kabla hajaja Mtume sallallahu alaihi wasallama na kabla haijateremka Qur'ani. Dini zilikuwa zimeshaharibika, hivyo vitabu vyote watu walikuwa wameshavikoroga, haviwezi tena kuwaongoza kwenye maisha yao ya kawaida. Na ndio maana ikaja ile sura kuwafahamisha Waislamu historia ya karibu kabla ya kuja kwa Mtume, hali ilivyokuwa kwenye jamii yao ya Waarabu. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawakuwa wale waliokufuru katika hawa watu wa kitabu, wanaitwa alladhina kafaru, wala hawakuitwa alkafirina, bimaana kukufuru kwao kuna sababu. Chanzo chake kukufuru kwa watu wa kitabu ni kutokuridhishwa na ule utume kupewa Waarabu, kupewa Muhammad. Hili tu ndo tatizo. Kama ambavyo Ibilisi tuliposoma huko nyuma kisa chake na Adam, hakuridhika yeye heshima apewe Adam, kiumbe mpya anaumbwa, anamuona, akaona mimi nilistahiki heshima. Sasa badala ya yeye kuniheshimu mimi, naambiwa mimi ni muheshimu yeye. Jambo hili mimi sifanyi, sikubali, na kakataa mpaka leo. Na kwa binadamu hawa Wayahudi ndo wamechukua taswira hiyo, baada ya kutaja tu habari ya Ibilisi na Adam, zikatiririshwa habari za wana wa Israeli kwenye hii sura yetu. Kwa hiyo walikuwa wako katika hali ngumu, matatizo walikuwa wanayaona, wakijadiliana, wakipeana hoja, wanakiri watu wa kitabu kwamba kweli haya ni matatizo, lakini sisi kama binadamu uwezo wa kuyatatua hatuna. Dini hutoka mbinguni kwa Mola Muumba, dini huja kufundishwa na mtume anayeletewa wahi. Sasa sisi tunasubiri huo wahi, lakini lucky enough ni kwamba wote hawa watu Wayahudi na Wanasara katika vitabu vyao halali Taurati na Injili zimeandikwa sifa, wasifu wa mtume atakayekuja akhiri zamani. Kwa hiyo walikuwa wana taarifa mtume kabla hajamleta mtume au kabla hajamuondosha mtume mmoja wa zama zake, huwa anatabiri atakuja nani mwingine baada yangu. Ndo utaratibu.
Kwa hiyo Wayahudi wamekuta kwenye Taurati habari za kuja kwa huyu mtume wa mwisho, kaandikwa na sifa zake zote, yatakayojiri kwenye maisha yake kabla ya utume na baada ya kupewa utume mpaka mwisho wa maisha yake yameandikwa, ili litakapokuja kutokea lisiwe geni nao. Na kwa sababu wao wanasoma soma vitabu, wawe ndo wa kwanza kumuunga mkono, kumpa nguvu. Hawakuridhika naye kwa sababu sio mwenzao, hilo tu. Sasa Allah anawasimulia Waarabu na wasiokuwa Waarabu wakina sisi kwamba hali yao hawa jamaa watu wa kitabu ilikuwa ngumu kabla ya kuletwa mtume. Japokuwa bishara ya kuja kwa huyo mtume wanayo, lakini walikuwa wako kwenye vikwazo, mtanziko mkubwa, na mtanziko huo uwezo wa kuutatua ilikuwa hawana. Lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale waliokufuru ambao wamekufuru baada ya kujua ukweli. Lam yakuni alladhina kafaru, hawakuwa wale ambao baada ya kuja ukweli wameukataa. Min ahli alkitabi, katika watu wa kitabu. Munfakin, lam yakunu munfakin, hawakuwa na uwezo wa kuachana na zile kasoro, maharibiko yaliyokuwemo katika dini. Hawakuweza wao wenyewe, wao kama wao, kuzirekebisha, kuziondoa, kuzitatua kasoro zao. Hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie ubainifu. Wao wenyewe hawawezi mpaka uwajie ubainifu. Ayu bayinatin kan, ulikuwa ubainifu gani wanausubiri? Rasulun min Allahi, walikuwa wanahitaji, wanasubiri ujio wa mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, mtume huyo akija awasomee sahifa zilizo safi, yani maandiko sahihi yasiyokuwa na makosa wala mushkeli. Walikuwa wanalitegemea hilo jambo kwamba atakuja mtume na mtume huyu atakuwa anaongea kwa wahi, atapewa maagizo kutoka mbinguni, maneno yake yatakuwa hayana kasoro, ni kweli tupu. Kwa hiyo akija huyo, sisi tutashirikiana naye, hizi kasoro zote zilizopo zitarekebishika, tutanyooka, tutaifuata haki. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi, hawakuwa waliokufuru katika watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, walmushrikina, hata na wale washirikina pia hawakuwa na uwezo wa kufuata njia ya sawa, haipo eti. Hawakuweza kurekebisha makosa, matatizo waliokuwa nayo wakati ule, hata taatiyahumul bayina, mpaka utakapowajia ubainifu, yaje maelekezo ya kweli. Ubainifu wenyewe ni upi? Rasulun min Allah, aje mjumbe kutoka kwa Allah. Wote ndo walikuwa wanamsubiri. Mayahudi wanasubiri aje mtume, Wakristo wanasubiri aje mtume, na hawa waliokuwa wajinga washirikina hawana cha mtume wala nini, na wao wanasubiri, basi tusubiri akija tufate hayo maelekezo yake. Rasulun min Allah, mjumbe, mtume kutoka kwa Allah. Yatlu suhufan mutahhara, aje awasomee kurasa zilizo safi maelezo yake. Fiha, kwenye sahifa hizo, kutubun qayyima, muna sharia iliyonyooka iliyoendana na maumbile ya binadamu. Dini ya Uislamu ni dini ambayo inaendana na maumbile ya mwanadamu na imekuja kama mwenendo wa maisha ukawekewa na sharia za watu ambao watakengeuka wakaenda kinyume na utaratibu. Atakayefanya kosa hili mfanyeni hukumu hii, mpeni adabu hii. Dini imekuja imekamilika kuyaendesha maisha ya wanadamu. Walikuwa wanasubiri hilo. Rasulun minallahi, aje mtume kutoka kwa Allah, yatlu suhufan mutahhara, awasomee sahifa zilizo safi. Fiha, kwenye sahifa hizo safi, kutubun qayyima, kuna sharia zinazoendana na mazingira ya binadamu, zimenyooka. Hakuna sharia itaipita kwa uadilifu sharia ya dini. Walikuwa wanasubiri uje ufafanuzi, uje mwongozo, Ili warekebishe kasoro walizonazo, mapungufu yaliyomo kwenye dini, wanyooke wamfuate huyo mtume na waende kwa mujibu wa mwongozo wa kitabu atakachopewa huyo mtume. Hili wote walikuwa wanalisubiri. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na kwa hili hawakufarakana watu wa kitabu huko nyuma kabla ya kuja hicho kitabu chenyewe. Wama tafarraqa, wala hawakufarakana alladhina utul kitaba, hawa watu waliopewa kitabu wote kwenye hili walikuwa shauri moja, wanamsubiri hasa mtume wenyewe, wanasubiri mwongozo kutoka mbinguni. Hawakufarakana illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa kufarakana kwao kulikuja baada ya kuja huo ubainifu mwenyewe. Alipoletwa mtume akasema, kumbe katoka huku. Dhana zao, na kwa sababu ya tabia za kibinadamu, Wayahudi wenye kitabu chao wanachokikubali cha Taurati, kwa sababu wamekuta sifa za huyo mtume kwenye kitabu chao cha Taurati, walikuwa wanaamini kwa asilimia kubwa mtume huyu atakuwa wetu, atatoka kwetu wana wa Israeli, kama ada, kama ilivyo muda mrefu huko nyuma, akija mtume anakuwa kutoka taifa la Banu Israeli. Kwa hiyo walikuwa wanaamini ni wao. Kwa hiyo ndo maana wakawa wana moyo, akija tutakubaliana naye, tutasikiliza mwongozo wake, tutarekebisha matatizo yaliyopo, na tutakuwa bado tuko against na nyinyi, tuwalinganie mfuate utaratibu. Huyo mtume atakuwa ni wetu, tutashirikiana naye. Hili ndo lilokuwemo katika akili zao. Na Wakristo wao nao wakawa wanasema kitabu chetu cha Injili ndo cha mwisho, the latest. Kwa hiyo madam kaandikwa huyu mtume kwenye kitabu chetu, bila shaka atakuwa ni miongoni mwetu, atakuwa Mkristo mwenzetu huyu. Atapewa kitabu, tutashirikiana naye, tutapambana nanyi kwenye kasoro mlizonazo, mtalazimika nyote msarenda kutufuata sisi. Yani kinachomata hapa ni hubu riasa. Watu kila kundi linataka lenyewe ndo liwe liko juu, limeshika bendera. Atakuwa ni wetu, mtalazimika sisi sasa nyinyi mtufuate. Kwa hiyo Wakristo na wao walikuwa wanategemea atakuwa ni wao. Washirikina wao toka hapo hawaamini chochote, wanasema tunasubiri huo ukweli. Huyo mnayemsubiri akija, na sisi tutasikiliza nini anaongea. Tukiridhika na maneno yake tutamfuata, kama ndo propaganda tu za kibinadamu tutaachana naye. Kwa ujumla, Allah anasema matatizo yalikuwepo na wote watu wa wakati huo walikuwa wanakiri ni matatizo, lakini kuyatatua walishindwa, wanasubiri utatuzi wake utoke mbinguni. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina, hawakuwa waliokufuru katika watu wa kitabu na hata hawa washirikina, munfakin, hawakuwa na uwezo wa kuachana na dini zao mbovu, hata taatiyahumul bayina, mpaka uwajie ubainifu. Ubainifu gani? Rasulun minallahi, aje mtume kutoka kwa Allah, mtume aliyetumwa anayeshushiwa wahi kutoka mbinguni. Yatlu suhufan mutahhara, mtume huyo aje awasomee kurasa safi zisizo na makosa. Fiha, kwenye kurasa hizo, kutubun qayyima, kuna sheria zilizonyooka zinazoendana na maumbile ya binadamu. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba, na kwa hili hawakufarikiana watu wa kitabu, illa min ba'di ma ja'atuhumul bayina, isipokuwa walifarikiana baada ya huo ubainifu wenyewe kuja. Alipotukuja huyo mtume, hapa ndo wakatofautiana. Wachache kati yao wenye akili na wenye kumwogopa Allah wakakubaliana na ukweli, wengine wakaanza vita, wakasema huyu hatumtaki, hata kama ndo mwenyewe sisi hatukubaliani naye. Haiwezekani sisi tunyoke tusalimu amri kwa hawa wakati kwa muda mrefu sisi ndo viongozi wao. Sasa hivi kwa hili lilivyokuja, inabidi sisi tupige magoti kwao, tusikilize amri zao. Hatukubali, hatukubali. Kitu chenyewe kilivyokuwa ndo hivyo. Sasa hapa ndo anasema walamma jaahum kitabu min indillahi, hawa watu kile kitabu kinachotoka kwa Allah kilipowajia, musaddiqun lima maahum, kitabu ambacho hakikuja na jipya, kinayasadikisha maandiko walionayo wao. Huyu Muhammad anamsifia Musa, Muhammad anamsifia Isa, Muhammad anamsifia Daudi. Yale walioyahimiza hao na yeye ndo anayohimiza, walioyapinga wale na yeye ndio anayoyapinga. Hakuna jipya, hakuna gumu ambalo wao litawashinda. Kwa nini wamkatae? Lakini lilipokuja jambo walilokuwa wanalisubiri tena linafanana na walilonalo wao, lakini kwa sababu wao lilishaharibika na wanakiri lina mapungufu, msawazishaji ndo huyu kaja kuyarekebisha yale mapungufu waliowekewa kwenye dini zao. Alipokuja wamemkataa, na wamemkataa baada ya kumjua kuwa ndo huyu. Walamma jaahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum, yani kilipowajia kitabu kinachotoka kwa Allah kinachosadikisha walio nayo wao, wa huwa alquranul azim, na kitabu chenyewe ni Qur'ani tukufu. Imekuja Qur'ani akapewa huyu mtume wa mwisho, alquranul azim alladhi unzila ala khatamil mursalin, ni Qur'ani tukufu ambayo ameteremshiwa huyu mtume wa mwisho. Ilipokuja Qur'ani musaddiqan lima fi taurati, ikaja na maneno ambayo yanasadikisha maandiko yaliyomo kwenye Taurati. Wakanu min qablu, na hawa watu Wayahudi walikuwa kabla ya kuja kwa Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, wanataka fathu mbele ya Allah wanapokabiliana na maadui zao makafiri. Yani waqad kanu qabla majiihi, walikuwa watu wa kitabu kabla ya kuja kwa kitabu hichi, yastansiruna bihi ala a'daihim, walikuwa wanaomba nusra kwa Allah kwa kukitaja kitabu hicho wanapopambana na maadui zao. Wayakuluna, na walikuwa wanasema, Allahumma nsurna bin nabiyil mab'uthi, ewe Mola wetu tupe nusra kwa kumleta yule mtume atakayeteuliwa akhiri zamani, katika hizi zama za mwisho. Hali inazidi kuwa ngumu, tuletee yule mtume tushirikiane naye ili tupambane na hawa makafiri wenye kuharibu dini, silka, mila, utamaduni, maadili. Wana nguvu, tuletee yule mtume tupambane nao. Alladhi, mtume ambaye najidu naatahu, tunazikuta sifa zake zimeandikwa fi Taurati, kwenye Taurati. Tuletee yule mtume ambaye sifa zake tunazikuta zimeandikwa kwenye Taurati. Falamma jaahum ma'arafu, kilipowajia kile wanachokitambua wanachokifahamu, kafaru bihi, hawa hawa wana elimu yao, kilipokuja kile kitu ambacho wanakielewa, kafaru bihi, wamekikufuru, wameikufuru Qur'ani na wakamkufuru mtume aliyeshushiwa Qur'ani. Yani falamma bu'itha Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, alipopewa utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi arafuhu, mtume ambaye wanamfahamu, katajwa mpaka kwa jina kwenye vitabu vyao na wasifu wake, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, mazingira ya makuzi yake na jinsi atakavyokabiliana na ndugu zake wakati atakapopewa utume, yote yalishaandikwa kabla hayajaja. Kwa hiyo alipokuja yule mtume ambaye wanamfahamu haqal maarifa, wanamfahamu upeo wa kumfahamu, kafaru birisalatihi, waliukataa utume wake, wakasema kwa huyu sisi hatumkubali, hatuwezi kuendeshwa na huyu. Wanasema hawaupingi ufalme wa Allah na maamuzi yake, wanamkataa aliyetumwa. Sasa kama unamkataa aliyetumwa, wewe una mahusiano gani na yule aliyetuma? Umejiaminisha vipi na hasira zake? Zingatia, huyu ni mjumbe katumwa. Sasa ukimkatalia mjumbe, unamkatalia aliyetuma ujumbe kwa kumtuma huyu mjumbe. Mimi nimepewa barua nikuletee ofisini kwako na dispatch nimepewa. Sasa yaliyomo kwenye barua mimi siyaelewi. Wewe ukishaisoma barua hasira zako utashushaje kwangu? Mimi si nimetumwa. Pambana na aliyeiandika barua akanipa nikuletee. Mimi barua nimepewa nikuletee, sijui kilichoandikwa. Hasa halafu hasira zako ushushe kwangu niliyekuja na barua. Huu sio ungwana. Kwa hiyo wamemkataa mjumbe, maana yake Wamekataa maamuzi ya aliyetuma.